Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ni matunda mazuri yanayochumwa na wakweli. Wa inna lisidqi thamaratun tayyibatun yajniha as-sadiqun, ukweli una matunda mazuri kabisa ambayo wanayafaidi wasema ukweli. Wa hadhihi anwa'uha, basi chukueni hizi aina za matunda ili Allah subhanahu wa ta'ala tuweze kuyaelewa matunda haya na tujilazimishe kuwa wakweli, atusaidie Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda la kwanza au natija ya kwanza, waweza ukasema tunda ama natija, rahatu dhamir, dhamira yako inakuwa na raha, unastarehe. Mkweli anastarehe dhamira yake, moyo wake unastarehe, unaishi kwa raha, huna shida, kwa sababu unaoyazungumza ni ya kweli, hujaropoka wewe. Wa tumaaninatu nafsi, na utulivu wa nafsi. Wa kweli hawapati maradhi ya nafsi, presha na mfano wa hayo. Mtu anakuwa na utulivu wa nafsi yake kwa sababu ni mkweli. Liqauli rasuli sallallahu alaihi wasallam, wa kauli yake Mtume, rehma na amani za Allah subhanahu wa ta'ala zimwendee, asidqu tumaaninatun, ukweli ni utulivu. Hii ni kauli ya Mtume Muhammad, anasema asidqu tumaaninatun, ukweli ni utulivu. Allahumma ja'alna minas sadiqin, Mwenyezi Mungu tujalie miongoni mwa kweli. Natija ya pili ambayo ni tunda la pili hilo, albarakatu fil kasbi, ukweli hutia baraka katika chumo. Chumo la mkweli lina baraka hata kama ni dogo, na wala isikughururishe chumo la yule ambaye si mkweli kwamba laenda kwa nguvu likubwa sana, anafaidika, anapata faida kubwa. Achana, ile faida imemtoa, hana raha yule ya nafsi wala ana raha ya dhamir. Wewe mwenye chumo dogo lakini lina ukweli, kuna baraka. Wa ziyadatun fil khair, na ukweli unatia ziada katika kheri, unapata ziada ya kheri. Liqauli rasuli sallallahu alaihi wasallama, kwa kauli ya Mtume rehma na amani za Allah zimwendee, amesema Mtume, hadithi mashuhur, albayaani bilkhiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima. Wafanya biashara wawili, yani wanauziana, kwa maana albai' wal mushtari, muuzaji na mnunuzi, bil khiyari, wana khiyari almajlis, khiyaru almajlis, pale pale wanapouziana wakubaliane, pasiwe tena pale mtu anatoka baadaye anasema hata mimi sikukusudia hichi na mimi sikuipenda hii, la, mkubaliane pale pale. Hii ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maelekezo mazuri ya Mtume. Ma lam yatafarraqa, madamu hawajatengana katika biashara ile, hawajaachana, wakiwa wakweli na wakabainisha kila kitu, kabainishwa pale, bidhaa ikafunguliwa ikaonekana, burika lahuma fi bai'ihima, watabarikiwa katika biashara yao. Ukweli ukitawala pale, baraka itakuwepo. Kama ni redio, ni redio made in Japani, Japani, inafunguliwa, inaangaliwa nzima nzima, umekubali, nimekubali, biashara inafanyika, pesa zinatolewa. Hawa wamekuwa katika khiari, wamekubaliana hawa, burika lahuma, Allah na wabariki. Lakini ujanja ukiingia pale, ya Japani kumbe ni ya China, sijui kwa hivi, kumbe sio modeli ile, hapo lazima baraka itaondolewa, kama alivyosema wa inkatama, na kama wataficha, wakadhaba, na wakafanya uongo kwenye biashara ile, muhiqat barakatu bai'ihima, itafutwa na kuondolewa, itapanguswa kabisa baraka ya biashara yao ile. Ile muhiqat ni kupanguswa kabisa, yani biashara ile haina kabisa, inaondolewa baraka, na hawa watu hawatokuwa katika baraka, hata kama vile vitu wataendelea kuvitumia. Huyu anakitumia kitu kile hakina baraka, na huyu aliyeuza naye hela zile hazina baraka, na ile biashara itakuja itokee siku moja iishe au itamtesa, kwa sababu baraka ya Allah haipo katika biashara ile. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tupate hizi natija mbili, tuwe na raha ya nafsi na tuwe na baraka katika chumo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.